Gani wanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Tumeweza kuona dada yetu Mange Kimambi ni namna gani ambavyo amekuwa akitumia nguvu kubwa kuweza kuhakikisha kila kitu kwa upande wake kinakwenda kuwa sawa, na pia watu wengi waliweza kufunguka vitu vingi kuhusiana na maisha ya dada yetu huyu, na wengi wao wakasema kwamba tusipomwangalia makini tunatakiwa kuweza kuwa naye makini, na pia tunatakiwa kuweza kumfanya bibi Mange Kimambi aweze kusahau kabisa hichi ambacho alichoweza kukifanya, kwani tumeweza kuona watu wengi wamekuwa wakimpa sapoti za hapa na pale, na wengi wao wamekuwa wakimsifia sana, na bibie huyu ameonyesha hali ya ukakamavu wa hali ya juu, na pia tumeweza kuona vitu vingi ambavyo vilivyoweza kutokea kwa upande wake. Yeye ndiye alikuwa yeye ndiye ambaye aliyekuwa kipa umbele. Sasa leo hii analeta drama zake kwa nini? Hebu ifike kipindi na sisi atuache. Na huyu mwingine kwenye hizi comment, kuna huyu mwingine akasema kwamba kuna namna fulani hivi Mange Kimambi anataka kuendelea kutupanda kichwani, kwani huyu mwanamke ni mnyama mkali sana, hivyo hatupaswa kuweza kuwa naye makini na kuweza kuhakikisha amani ya nchi yetu inatawala kadri siku zinavyozidi kwenda, na tukiendelea kumwendekeza huyu tutajikuta tunaingia katika matatizo ambayo tusiyoweza kuyategemea. Cha kwanza, mnatakiwa kuweza kutambua kwamba huyu si mtu mzuri. Cha pili, mnatakiwa kuelewa kwamba Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao waliosababisha watu wengi kuweza kupotea, na pia tunatakiwa kuweza kuhakikisha maisha yetu yana usalama wa hali ya juu pasipo kusindikizwa au kushindikizwa na mtu wa aina yoyote. Lakini tuliweza kuona watu wengi pia waliweza kuappreciate kwa kile kitu ambacho watu wengi wameweza kukifunguka, na wengi wao wakasema kwamba kwa wakati huu ambao Mange Kimambi anaamua kuweza kutuchonganisha na mama yetu, sisi tutakuwa bize kuweza kumfanya ajutie kwa kila kitu ambacho alichoweza kukifanya. Na watu wengi wakasema kwamba ili tuweze kumcontrol huyu bidada, yatupaswa kuweza kuwa makini na kuweza kuhakikisha kila kitu kwa upande wetu kinakwenda kuwa sawa, la sivyo tutajikuta nasi tunaingia katika matatizo makubwa. Hivyo yatupaswa kuweza kuwa makini na kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa kwa upande wa taifa letu, kwani huyu mtu si mtu mzuri. Hivyo yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kwa upande wetu kinakuwa makini, na yatupaswa kuweza kuhakikisha maisha yetu yanabadilika kadri siku zinavyokwenda. Hivyo Mange Kimambi hatakiwi kuweza kuchukua fursa yoyote kuhusiana na hichi ambacho kinachoendelea, na pia tupaswa kuweza kuhakikisha maisha yetu yanakuwa katika misingi mizuri, na watu waelewe kwamba ni namna gani ambavyo wanatakiwa kuweza kupambana kuweza kuhakikisha kila kitu kwa upande wetu kinakuwa sawa. Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na haya yote ambayo yanayoendelea, na pia tumeweza kuona watu wengi wameweza kumpatia onyo kali Mange Kimambi kuhusiana na haya yote ambayo yanayoendelea. Bwana, mimi nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.